Kuna mtu maisha yako anaenda kubadilika. Naona jambo ambalo sio la kawaida. Naona nguvu ambayo sio ya kawaida. Naona uwepo ambao sio wa kawaida. Naona uwepo ambao sio wa kawaida. Kuna mtu mmoja anataka kupokea neema siku ya leo ya mafanikio yako. Naona neema isiyo ya kawaida kwenye maisha yako. Neema malango kufunguliwa ambayo sio ya kawaida. Najua una mawazo na huzuni kwa sababu ya mapito ambayo umekuwa nayo, lakini naona neema ambayo sio ya kawaida. Naona neema ambayo sio ya kawaida. Naona neema ambayo sio ya kawaida. Hii ni neema ambayo inaenda kushuka kwa kasi kwa dakika chache zijazo. Katika maombi ya kufungua malango kunahitajika uamuzi, kwa sababu kwenye malango ndiye adui anakufungia. Kwenye malango ndiye adui anakuzuia. Kunahitajika uamuzi. Uamuzi kwamba nimeamua mlango wangu ufunguliwe. Nimeamua mlango wangu ufunguliwe. Nimeamua mlango wangu ufunguliwe. Katika kuamua, hapo ndipo mambo yanaanza kutokea. Hapo ndipo kila kilichofungwa kinafunguliwa. Hapo ndipo kila kilichoshikiliwa kinaachiliwa. Hapo ndipo kila kilichofungiwa kinafunguliwa. Hapo ndipo kila kilichofungwa kinafunguliwa. Nilibarikiwa kutembelea familia moja, na katika maelezo yao baba aliniambia kuhusu mambo yake alivyofungiwa. Mama pia akaniambia hivyo hivyo, watoto watatu wote pia wakasema hivyo. Wakati wanaelezea, Roho wa Mungu akaniambia jambo kwamba Baraka, hapa fungua malango, hapa fungua malango, hapo wafungulie malango. Hamna jambo jingine, hapa fungulie malango. Nilipoanza maombi ya kufungua malango, fujo ilisikika mule ndani. Watumishi nilioenda nao, kila mmoja alichoka kwa sababu ya uzito wa watu waliofunguliwa mule ndani. Kwa miaka mingi, mpaka wamekuwa na watoto watatu, mwingine alikuwa sekondari, walikuwa wamefungiwa malango. Walikuwa wamefungiwa malango. Kesho yake baba ananiambia asubuhi walipoamka alikuta messages yametupwa kwenye simu yake, ametumiwa na amepigiwa simu, njoo kazini. Sehemu ambapo alifukuzwa anarudishwa wapi? Kazini.
Shetani ametufungia malango kwa muda mrefu. Ni wakati wako sasa leo ufunguliwe. Ni wakati wako sasa leo ufunguliwe. Adui amekutesa mara nyingi. Ni wakati wako sasa leo ufunguliwe. Jitihada zako ndio zitaleta njia kwa ajili ya malango yako ufunguliwe. Wangapi wanaamini Mungu atafanya njia kwa ajili yao leo? Wangapi wanaamini malango atafunguliwa kwa ajili yao leo? Kama unaamini, mimi sina kazi kubwa leo, nitakutangazia tu. Na mapepo yaliyokufungia yataondoka. Maroho yaliyokufungia yataondoka. Maagano yaliyokufungia yataondoka. Na hao waliokufungia wataondoka. Nyosha mkono wako kwenye madhabahu. Nyosha tu kwa imani. Kuna mambo yataanza sasa hivi. Nimeona usiku yakifanyika na sasa yanaanza. Watumishi wanaoanguka mwasaidie. Nyosha tu kwenye madhabahu. Nitamwomba baba yangu aliyenituma nije hapa leo. Nitamuomba aingie kwenye maisha yako kupitia damu ya Yesu na kuangalia kila mlango uliofungwa. Najua ni vita kufungua mlango, hasa mlango uliofungwa. Kuna milango mingine imeshakuwa na kutu kwenye ulimwengu wa roho. Kuna milango mingine itabidi leo ibomolewe kabisa. Milango mingine itabidi leo ibomolewe katika ulimwengu wa roho. Nitamwomba Baba aniruhusu kupitia jina la Yesu, kila mlango uliofungwa, kila mlango uliofungwa, kila mlango uliofungiwa ufunguliwe. Naona tayari moto unawaka. Nyosha tu mkono kwenye madhabahu, mwambie tu Mungu, neno lako litakapotamkwa kupitia kinywa cha mtumishi wako liwe kwa ajili yangu, liwe kwa ajili yangu, liwe kwa ajili yangu, liwe kwa ajili yangu. Nifunguliwe mimi, nifunguliwe mimi, nifunguliwe mimi. Tayari, tayari naona nguvu inapita, naona nguvu inapita. Baba, ninafungua malango yaliyofungwa, ninafungua malango yaliyofungwa, ninafungua malango yaliyofungwa. Naanza kwenye familia yako. Naona ndani ya familia yenu kuna malango yamefungwa. Malango yamefungwa kwenye familia. Naona malango yaliyofungwa kwa mama mzazi, malango yaliyofungwa kwa baba, malango yaliyofungwa kwako pia, malango yaliyofungwa kwa wadogo zako, malango yaliyofungwa kwa wenzako. Hayo malango na washa moto. Hayo malango na washia moto. Endelea kunyosha mikono, nguvu inapita. Watumishi kweni macho, nguvu inapita. Endelea kunyosha mikono. Sitaki uone huko nyuma wakati huko mbele mpo wengi. Naomba msinichanganye kwa kazi ninayofanya leo. Endelea tu kunyosha mikono, kuna nguvu inapita. Kuna malango yaliyofungwa kwenye familia. Leo kuna wengine umeteseka miaka mingi na kuona sasa umebaki kama ulivyo, hujui kwa nini. Wewe una watoto wawili, malango yamefungiwa kwa muda mrefu. Kuanzia kwenye familia yenu mlifungiwa. Kwenye familia yenu mlifungiwa. Naona mwingine umeolewa, una mtoto mmoja, lakini kwenye familia yenu mlifungiwa. Hamna mtu anayetoka kwa mafanikio yote. Hamna mtu anayefanikiwa chochote. Naagiza kila lango lilofungwa kwenye nyumba yenu, kwenye familia yenu, kupitia baba au mama, Kupitia baba au mama au mzaliwa wa kwanza, na agiza moto katika jina la Yesu. Naona moto, mapepo yote yaliyofunga malango kwenye familia yanaripuka. Mapepo yote yaliyofunga malango kwenye familia yanaripuka. Mapepo yote yanaripuka. Naona nguvu inapita. Naona nguvu inapita. Hamtazuia. Naona nguvu inapita. Mapepo yaliyokaa ndani ya familia ambayo amekuwa anafunga malango, hamna mafanikio, hamna chochote, mko gizani. Naona moto, naona moto, naona kwenye malango ya familia ambapo walifungia kupitia mama, walifungia kupitia baba, walifungia kupitia mjomba, walifungia. Naona moto, naona moto, naona moto, naona moto, naona moto, naona moto. Naona nguvu ya Mungu inapita kwenye familia. Familia waliofungiwa mlango. Naona kuna mwingine umesimama mahali hapa, unahangaika, unahangaika, lakini ukweli ni kwamba moto lazima upite kwenye familia yenu. Mmefungiwa, mmefungiwa, mmefungiwa na ni muda mrefu, na agizo moto upite. Naona nguvu inapita kwenye familia. Naona nguvu inapita kwenye familia. Wamewafungia vya kutosha, wamewatesa vya kutosha. Naona moto unapita kwenye familia. Kuna mambo ambayo yangetokea leo ya mafanikio kwenye familia yenu, lakini mmefungiwa malango, mmefungiwa malango, mmefungiwa malango. Sijui, lakini naona katika ulimwengu wa roho, natamka katika ulimwengu wa roho, kama mlivyofungiwa kwenye malango, naambiwa malango yalifungwa kwenye familia yenu tangia zamani. Tangia zamani. Mama yako wakati yuko hai walifunga malango, na sasa bado mnapitia changamoto ya malango kufungiwa. Naambiwa kwa jina la Yesu leo malango yanafunguliwa. Malango yalifungiwa kwa mama, yakafungiwa kwa baba na kwa vijana kwenye familia yenu, vijana wa kiume na vijana wa kike. Naona mlango sasa uliofungiwa, nyota, nyota huu mlango naona ukifunguliwa dakika chache zijazo, sekunde chache kuanzia sasa, kila roho iliyosimamia mlango, iliyofunga mlango ilipuke. Baba, katika jina la Yesu naagiza moja ndani ya familia. Naiona familia yako, naona familia yako, naona familia yako. Taja jina la mama yako, we taja jina, taja jina la baba yako, we taja. Hata kama alishakufa, taja tu hilo jina. Kwenye ulimwengu wa roho hilo jina lipo, we litaje. Tunaenda utafuta mlango ulipofungiwa, mlango ulipofungiwa. Kwa nini uteseke? Kwa nini upitie changamoto? Kwa nini upitie mapito? Kwa kuwa mlango ulifunguliwa, ilifungwa. Na agiza katika jina la Yesu. Haya, mlango funguka, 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 mlango funguka. Naona moto, naona moto, naona moto, naona moto. Naona jina la ukoo wenu, jina la ukoo wenu ambalo baba analitumia na nyinyi mnatumia. Mlango ulifungiwa, mlango ulifungiwa. Unafanya biashara, unapiga time. Baba amekaa tu nyumbani, mama amekaa tu nyumbani, mlango umefungiwa. Sasa leo kwa jina la Yesu, waliofunga mlango na agiza moto, waliofunga mlango na agiza moto, na waliofunga mlango na agiza moto kwenye familia. Kila mmoja nenda mbele za Bwana. Tunawasha moto kwenye familia zilizofungiwa, familia zilizofungiwa, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna roho ndani ya familia yenu. Hii sio roho ambayo Mungu ameachilia yeye. Hii ni roho ya miungu. Hii ni roho ya miungu. Hii ni roho ya maroho, maagano ambayo sio ya kimungu. Imekaa ndani ya familia yenu. Na unanisikia na unajua hilo. Unanisikia na unajua hilo. Mambo yenu mmekaa kama watumwa. Hamna hata kijana aliyeendelea, wala wa kike wala wa kiume. Miungu hiyo leo ibomoke ili malango yafunguliwe. Napiga hiyo miungu leo. Miungu ya kichawi, miungu ya kiganga, miungu ya tambiko, vibuyu vyote ripuka. Vibuyu vilivyotajiwa majina ya watoto limewekwa ndani ya hiyo nyumba, naiona pembeni mwa mlango wa chini, mlango wa nyumba ndogo ya chini. Naona vibuyu vilivyopangwa vimetajwa majina ya watoto, majina ya watoto ndani ya vibuyu vile, ndani ya vibuyu vile. Na Mababu zetu napiga, sema maashera zote, maashera zote wanayoabudu wao, wanaotumia wao, ninaripua, ninavunja katika jina la Yesu. Anza kuvunja, anza kuvunja maashera yote ndani ya familia. Vunja, vunja, washa tu moto. Paza sauti yako, paza sauti yako, washa moto. Naona nyumba ya nyumba yenu, nyuma ya nyumba yenu, nyuma ya nyumba yenu kuna maagano yamekuwa yakifanyika pale, kuna vitu vilivyokuwa vikichinjwa pale, kuna maroho yamekuwa yakifanyiwa pale. Nyuma ya nyumba yenu, nyuma hiyo nyumba, kama ni nyumba ya ukoo sijui, lakini nyuma hiyo nyumba hayo maagano yamekuwa yakinena mpaka leo, yanawafuatilia, yanawafuatilia. Mkoa mmelala usiku yanawafuatilia, hata mwende wapi yanawafuatilia. Sasa nawashia moto, nawashia moto hayo maagano, nawashia moto, nawashia moto, nawashia moto, nawashia moto, nawashia moto katika jina la Yesu. Kuna familia ambazo zinaenda kwa waganga na zimewafungia. Yaani ndani ya familia wapo wanaenda kwa waganga na mmefungiwa. Sema kila familia, sema kila familia inayoenda kwenye uganga, inayoenda kwenye uganga, inayoenda kwenye tambiko iliyosababisha vifungo vyangu, leo hii ninapiga, napiga, sema navunja, sema napiga, sema navunja, sema napiga, sema navunja, sema napiga. Naona maroho ya familia yaliyokaa kwa nyumba ya kambo, nyumba ya kambo, nyumba ya kambo. Hii sio familia yenu, lakini maroho yamekaa pale, yamewafungia, yamewafungia, yanaripuka sasa. Naona yanaripuka, yanaripuka, yanaripuka. Mengine yamekaa kwenye familia yenu mlioishi, yanaripuka. Wengine naona kuna watu walikuja kwenye familia wakakaja kwa nia nzuri, lakini wamekuja kuwavurugia, wamekuja kupiga, wamefunga malango yenu. Hao pia naona kwa jina la Yesu, kila roho waliounyunyizia pale, kila roho walioweka pale inaondolewa kwa jina la Yesu, inaondolewa kwa jina la Yesu, inaondolewa kwa jina la Yesu. Sema nazungusha na achilia damu ya Yesu kwenye mipaka ya nyumbani, kwenye mipaka yetu, kwenye ardhi yetu, kila aina ya agano, kila aina maroho yaliyosimama, yaliyovunja, yaliyobomoa, yaliyoharibu, ripuka, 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 ripuka katika jina la Yesu. Tunaenda kufungua malango yaliyokufungia ili usiolewe. Naambiwa ni wengi sana. Naambiwa ni wengi sana. Na wewe ambao umefungiwa, leo ndio siku yako. Leo ndio siku yako, ng'ang'ana. Nyosha mikono yako, waliofungiwa wasiolewe. Wote tunaingia kuomba, tunaenda kuwafungua leo. Tunaenda kufungua milango. Waliofungiwa wasiolewe au wasioe, tunaenda kufungua milango. Naambiwa ni wengi, wao karibia 40 waliofungiwa, karibia 40. Popote walipo, wawe hapa, wawe kwa njia ya mitandao nyumbani, wanaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Maagano yote yaliyowekwa kwako kwenye majina yako yakafunga malango ili usiolewe, na ili usiwe na mtoto, ili usiolewe, ili usiishi na mume wako. Na hapo naongea kuhusu waliotenganishwa, waliotolewa kwenye majumba yao, waliofukuzwa, waliokimbia wenyewe, katika jina la Yesu. Kila lango lililofungiwa, kila lango lililofungwa, malaika pita kwa moto, malaika pita kwa moto. Aya, naona moto unapita, naona moto unapita. Kuna binti uko hapa umefungiwa, umefungiwa, na umefungiwa kuanzia nyumbani ulipokuwepo, kuanzia nyumbani kwenu ulipokuwepo. Hamna chochote kuhusu kuolewa. Unaomba na unatoa sadaka, Mungu nipe mume, lakini umefungiwa. Sasa leo nakufichua we mchawi uliyemfungia, we uliyemtesa, we uliyemtesa, na kuagiza uondoke. Huyu binti ana mtoto, mwachie na mtoto wake.
Huyu binti umemkimbiza ukamtoa kwenye nyumba yake na kuagiza mrudishe sasa hivi kwa jina la Yesu. Huyu binti alikuwa ameolewa, ukaleta vitimbwi kwenye ndoa yake ili aondoke. Na agiza sasa hivi ndani ya masaa 24 mrudishe kwenye ndoa yake. Ndani ya masaa 24 na washa moto. Kama ishivyo Mungu wangu naye mwabudu, na washa moto. Kuna kitu liweka kwenye mlango wa nyumba ile anapoishi. Kuna kitu liweka kwenye njia ile nyumba, ukamfungia yeye na mtoto wake, akafukuzwa kama mbwa. Na agiza kwa jina la Yesu, malango yake yafunguliwe, malango yake yafunguliwe, malango yake yafunguliwe. Naona nyota iliyotolewa, iliyofukuzwa, iliyopigwa, ukafungiwa. Wanakuja wachumba wanaondoka. Hata mchumba wako wa mwisho sasa hivi amepata mwingine wa kumwoa. Wote wanakimbia na kuacha. Ninaagiza sasa hivi, rudisha nyota yake, rudisha nyota yake, rudisha nyota yake katika jina la Yesu. Naambiwa bado wengine 6 wamesimama hapo wamefungiwa. Wengine 6 wamesimama hapo wamefungiwa. Malaika anapita hapo ulipo sasa hivi. Unakimbia kujisalimisha hapa mbele. Mungu wetu ni moto lao, hutazuia huo moto. Umefungiwa hapo ulipo, na kuona umefungiwa hapo ulipo, na kuona kabisa umefungiwa. Naona majina yako yameshikiliwa. Wamekufungia mlango usiolewe, na wamekutoa kwenye familia ile uliyokuwa unaishi, wamekutoa kwenye ndoa yako. Sasa hivi na kuona umesimama, na wameshaongezeka, wameshafika watu 9. Hapo ulipo moto ulao iwake katika jina la Yesu. Na kuona upo kwenye maisha ya shida, maisha ya mapito, kwa sababu ya mwingine aliyefunga mlango wako ili usifanikiwe. Sasa hivi wanaachia, waliofungia mlango wote wanakimbia, waliofungia mlango wote wanakimbia. Na kuona kichwa kinakuuma sasa hivi hapo ulipo, kwa sababu alikufungia. Sasa wanakuachia. Naona tumbo linawaka moto, kitovu kinawaka moto. Walikufungia sasa wanaondoka, walikufungia sasa wanaondoka. Wamekutupia majini maaba ili usikae kwenye hiyo ndoa. Wamekutupia majini maaba ili usiishi na huyo mwanamume. Wamekutupia majini maaba ili usiolewe. Na agiza moto majini maaba yote, popote mlipojificha, mlipokaa kwenye hiyo nyumba, mlipokaa kwake, kwenye majini yake, kwenye hiyo familia, na agiza moto kwa jina la Yesu. Na walipua, na walipua, na walipua, na walipua. Umefungiwa tumbo, upo kwenye ndoa lakini una mtoto, umefungiwa tumbo, umefungiwa tumbo, na wanataka waharibu ndoa yako. Na agiza kwa jina la Yesu, vifungo vilivyotumwa kwako na kwa mume wako pia naviondoa katika jina la Yesu. Out! Nimeona biashara zilizofungwa, biashara zilizotekwa, waliofungiwa milango ya biashara. Moto unapita kwenye mikono yako, moto unapita kwenye mikono yako. Hiyo mikono iliyofungiwa mlango wa biashara, hiyo mikono iliyofungiwa mlango wa biashara, naona moto unapita kwenye huo mlango, unafunguliwa. Dalili zako unaziona hapo sasa hivi. Unaona mikono yako inawaka moto. Naanza na huo mkono unaowaka moto wa kushoto, huo mkono ambao unaleta mwasho mara nyingi, mkono wa kushoto, na mambo yako yanazidi kufunga. Naagiza mlango ufunguliwe, mlango wa biashara, mlango wa kazi, funguka, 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 funguka. Waliofungiwa mikono, waliofungiwa mikono, malaika pita kwenye mikono yao. Malaika wa Mungu pita kwenye mikono yao, pita kwenye mikono yao. Kila mkono uliofungiwa, kila mkono ulioshikiliwa, kila mkono uliotekwa, mkono uliotekwa usifanye kazi, mkono ulioshikiliwa usifanye kazi. Naona moto unapita, naona nyota, nyota inafunguka tena. Nyota ya kazi, nyota ya biashara, pokea katika jina la Yesu. Sema nafunguliwa majina yangu. Sema nakombolewa majina yangu.
Sema katika jina la Yesu, kila jina lililofungiwa, sema lifunguliwe. Sema lifunguliwe, lifunguliwe. Sema kila jina lililofungwa, sema lifunguliwe katika jina la Yesu. Sema lifunguliwe. Sema majina yangu yafunguliwe. Sema majina yangu yafunguliwe. Sema katika jina la Yesu. Simama tu hapo ulipo. Nitapita. Ninapokuwa karibu na eneo lenu, moyo utaenda mbio tu. Wewe uliyefungiwa. Moyo unapoenda mbio, utanyosha tu mikono yako juu, watumishi wanakufuata hapo, watakusaidia, wakulete sehemu sahihi. Nitapita tu kwenye eneo mlipo. Wewe uliyefungiwa mlango, moyo utaenda mbio. Moyo utaenda mbio tu, kwa sababu huyu aliyekufungia mlango atahitaji aondoke, na ndio muda wake aondoke. Muda wake aondoke. Eneo hili hapa. Naanza na eneo hili hapa. Eneo hili watumishi, napokuja kwenye eneo fulani mnakuja wote hapa. Eneo hili waliofungiwa mlango. Waliofungiwa mlango eneo hili. Ninapotamka, heri haraka muondoke kabla sijaanza kuongeza nguvu, kwa sababu sitamwacha mtu aliyefungiwa. Nimesema watumishi wote mje eneo moja. Waliofungiwa mlango wote eneo hili. Waliofungiwa mlango wote. Waliofungiwa mlango wote eneo hili. Eneo hili waliofungiwa mlango wote. Okay, malaika pita sasa. Malaika pita, kamata kila aliyefungiwa mlango. Anayeng'ang'ana. Anayeng'ang'ana, malaika pita. Huyu aliyefungiwa mlango, malaika pita. Natamka mpaka 7 kwa moto. Mwe karibu watumishi, malaika watafumuka hapa. 1, 2. Ona nguvu inavyoachiliwa. 3, 4, 5. Ole wako usubiri mpaka 7, utakuwa na shida. 6. Sasa nawamaliza nayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kwa jina la Yesu. Nakuja eneo hili hapa. Nakuja eneo hili mpaka pale mwisho. Nakuja eneo hili mpaka huku mwisho. Naomba ujiandae, jiandae eneo hili mpaka huku mwisho. Chukua mkono wako kwenye moyo hapa. Rudia maneno. Rudia maneno, nitaunganisha na walioko hapa pande huu wote. Kwa hiyo mstari huu mpaka mwisho na mstari huu mpaka mwisho. Rudia maneno, sema katika jina la Yesu. Kila mlango uliofungwa, Ee Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, nifungulie. Kila mlango ulioshikiliwa, kila mlango uliotekwa na roho za kichawi na nguvu za giza, Ee Mungu wangu, najikabidhi mbele zako, nifungue kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sema amina mara 7. Sema amina, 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 amina. Tayari nguvu inaanza, nguvu inapita. Wewe ng'ang'ana tu, nguvu inapita. Jiachilie mbele za Bwana, nguvu inapita. Popote ulipofungiwa, nguvu zinapita. Kuna watu ambao wametekwa maeneo ambapo wao hawajui, wamekaa kwenye mashamba, wamechukuliwa misukule. Kuna watu wanatumikishwa kwenye makaburi, malango yao yamefungiwa. Nguvu inapita, nguvu inapita, nguvu inapita. Hautaweza kuizuia. Tayari naona nguvu inapita katika mstari huo. Naona nguvu inapita kwenye eneo hili. Kuna watu ambao wamefungiwa. Naona roho za uganga zinaripuka, roho za uchawi zinaripuka, malango yaliyofungiwa yanaripuka. Tayari kuna nguvu inapita, nguvu inapita, nguvu inapita, nguvu inapita. Tunaanza kutaja 1, 2. Naona nguvu inayopita. 3. Naona moto, naona moto. Naona moto. 4. Naona moto. Naona moto. Utazuia, utazuia. Utazuia. Bado tatu tu, bado tatu tu. Moto utaripuka zaidi, bado tatu. Utazuia. Naona waliofungiwa malango ni wengi, utazuia. My Lord, my God. Naona moto wa ajabu, naona moto wa ajabu. 5. 5. Oneni nguvu inavyopita. Oneni nguvu inavyopita. Kwa nini naona inaenda kwenye jina? Hili ni jina la 8. Naona ni jina lako.
Naona mwingine kwenye jina la baba, baba yako mzazi linatajwa. Naona jina la mdogo wako wa kiume. Naona jina la mama yako linatajwa. Sita. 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 Waliokaa kwenye shimo na andaki waanze kuachiliwa. Waliokaa kwenye mapango waanze kuachiliwa. Waliofungiwa malango sasa hao natamka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ulipofungiwa malaika anapita, malaika anapita, malaika anapita, malaika anapita, malaika anapita. Naona nguvu inaachiliwa, naona nguvu inaachiliwa katika jina la Yesu. Nguvu inaachiliwa katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema malango yanafunguliwa. Sema malango yanafunguliwa. Sema malango yanafunguliwa. Sema malango yanafunguliwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema ni mwisho. Sema ni mwisho. Rudia, ni mwisho wa mapito yangu. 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 Rudia, rudia tu, rudia tu, rudia tu. Rudia, ni mwisho wa mapito yangu. Rudia, ni mwisho wa mateso yangu. Rudia, ni mwisho wa mateso yangu. Rudia, ni mwisho wa mapito yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema ni mwisho wa mapito yangu. Naona mlango, naona mlango, naona mlango. Sema naona mlango. Sema naona mlango wangu ukifunguliwa. Rudia, mlango wangu. Sema unafunguliwa. Sema unafunguliwa. Sema unafunguliwa. Waliokaa eneo hili, eneo hili, jiandae, jiandae. Jiandae. Sema katika jina la Yesu. Kila mlango uliofungwa ufunguliwe. Sema katika jina la Yesu. Kila mlango uliofungwa sema ufunguliwe. Rudia ufunguliwe. Rudia ufunguliwe. Rudia ufunguliwe. Rudia ufunguliwe. Aya, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Wote wote anza kuomba, anza kuomba. Katika jina la Yesu, huo mlango ufunguke. Huo mlango ufunguke. Huo mlango ufunguke. Mlango wa fedha funguka. Mlango wa biashara funguka. Mlango wa kazi funguka. Mlango wa mafanikio funguka. Mlango wa nyota funguka. Kila mlango uliofungwa funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Naona mlango unafunguliwa. Pokea, pokea, pokea. Popote walipofungia, popote walipofungia, mlango funguka. Rudia, mlango funguka. Rudia tu, mlango funguka kwa jina la Yesu. Kwa watoto wangu funguka. Kwa familia yangu funguka. Kwenye biashara yangu funguka. Kwa fedha zangu funguka. Kwenye maisha yangu funguka. Kwa jina la Yesu. Rudia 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 kwa jina la Yesu. Wangapi wako tayari kutoka kwenye utumwa?